Bana, mchezo wa Stellenbosch na Simba haukuchezwa kwa Mkapa. Tunafahamu wote umechezwa Amani pale Zanzibar. Na heka heka za uzwaji wa tiketi tumeona mambo yalikuwa mazuri, uwanja ulikuwa full house. Simba wamekwenda kule Afrika ya Kusini. Mchezo hapa kwa mujibu wa Dauka ulikuwa ukipigwe kule Cape Town ambapo anatokea Fadlu Davids, lakini umepelekwa huko sasa Durban ambapo inasemekana sasa wale Stellenbosch hata wakiwa na mashabiki watakuwa ni wachache sana, kwa sababu pia ni timu ambayo imeanzishwa haina fan base kubwa. Peter, Simba Sports wakienda kucheza na hawa Stellenbosch, na Stellenbosch wakiwa hawana mashabiki au wana mashabiki wachache, na Simba nguvu ya Watanzania ambao tumeambiwa kuna wengine wanatoka baadhi paka ya maeneo jirani, nchi jirani, lakini pia miji mbalimbali kwenda kushangilia Simba, inaweza kuwa ni faida kubwa kwa Simba kwenye mchezo huo.
Yeah, ni faida kwa sababu Simba wataenda kucheza wakiwa na confidence zaidi, na mimi nimeshuhudia mapokezi ya mashabiki wa Simba, namna ambavyo wameipokea timu yao huko Afrika Kusini.
Yes. Ndio. Ndio.
Kiukweli kwa yoyote yule ni faraja. Mimi labda changamoto kwa Simba itakuwa ni hali ya hewa tu, lakini siamini kwamba Simba watakuwa wapweke kiasi hicho. Sitaki kuamini hicho kitu kwa sababu nimejaribu kutazama mapokezi ya Simba tangu akiwa Johannesburg Afrika ya Kusini mpaka wamesafiri kwenda Durban.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua kuna distance kidogo kutoka Johannesburg kwenda Durban, lakini wamepokelewa vizuri, na kitu kizuri zaidi ni kwamba balozi wa Tanzania kule Afrika Kusini, yani yeye ndo kama baba yao sasa, yani yeye ndo kama mlezi wa Simba.
Ndio, yes, yeah. James Bwana. Ndio. Na hapo sasa ndo unaonyesha kazi yako ya ubalozi kule, japo anafanya shughuli nyingi.
Yeah. Yani ni kama yani ndo umeandaliwa sehemu nzuri ya kukaa, na pengine hiki ambacho alikifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimemsukuma zaidi baada ya kuwapa motisha Simba, malazi, usafiri na nini, pengine kimemsukuma zaidi balozi kufanya kila kitu kwa usahihi.
Ndio. Ndio. Ndio nakuelewa. Yes, yes. Yes.
Kwa hiyo Simba wako sehemu salama. Jana tu wamefika, jioni yake wameenda kwenye mazoezi,
Okay. Na kwenye mazoezi kuonyesha wako serious kweli kweli.
yani wako gym, na of course ni kawaida kwa sababu
Mimi nafikiri Peter, zawadi pekee ambayo Simba wanaweza kumpa Mama Samia ni
na hilo ni kama deni
yeah.
Hilo ni kama
Mama anajitolea, anafanya kazi kubwa sana kwenye michezo.
wamekopesha.
wakati sasa Kaduguda unaongea hayo, Peter mimi nakuleta tena. Wakati Kaduguda anaongea hayo, zawadi pekee ambayo unaweza kumpa mama umesema ni ushindi.
Haina shida.
Yaani kusonga mbele.
Sawa, sasa Fadlu Davids yeye ni South Africa kule, kule ndio kwao.
Yes, ndio.
Sasa akiwa katika ardhi yake ya kule na Simba wakiwa ni vijana wake ambao ameenda nao, kocha Fadlu Davids afanye nini ili aweze kurejea na ushindi? Kuna wakati wamekuwa wakilaumiwa kutokana na aina ya kikosi anachokiweka, kuna wakati wanasema anakuwa mzito kufanya sabu, kuna wakati anasema huyu angemtoa angemuingiza fulani. Sasa kocha Fadlu Davids afanye fanyeje ili aweze kuibuka na ushindi huko kwa uzoefu wako, lakini pia una ushauri gani Kaduguda kwa viongozi wa Simba Sports Club, manake wamekwenda kama jopo huko pamoja na kocha wao?
Mimi ushauri wangu mkubwa kuliko yote ni kwamba kwa hali ilivyo, Simba wamekwisha tangulia na goli moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Stellenbosch hawana goli.
Hawana kitu.
Kwa hiyo tayari Simba wanamtaji.
Wanamtaji.
Kwa hiyo cha kufanya ndani ya dakika 10 za kwanza,
Ndio. Ndani ya dakika 10 za kwanza.
Simba wakihakikisha wanapata goli, basi Stellenbosch watakuwa na mlima mkubwa mno.
Sasa Kaduguda, ndani ya dakika 10 za kwanza kwa Stellenbosch uliowaona hapa, Simba wanaweza wakapata bao ugenini kama dakika 10 za kwanza nyumbani wameshindwa kupata bao.
Yeah. Yeah. Inawezekana kama nilivyosema, ngome ya mtu ni nyumbani kwake, lakini mpira unashinda popote.
Okay.
Yeah.
Na ndio.
Kwa sababu kama Simba wamejiandaa vizuri katika yale maeneo manne, wana stamina na endurance, wanayo technique, wanayo tactic na psychological.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho ndio kikubwa.
Okay. Kikubwa.
Kwanza unakwenda ugenini, tuwe na psychologists ambao wanaweza wakawatengeneza vizuri kisaikolojia Simba, wanakwenda kufuzu kwenda kuingia fainali.
Ndio. Ndio. Sasa hizi dakika 10 ambazo umesema unawashauri viongozi wa Simba wafanye hivyo, Dakika 10.
Yaani kwa maana benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
Yeah.
Sasa hili benchi la ufundi si ndio linaongozwa na Fadlu?
Yes.
Yeye afanyaje sasa hili ndani ya hizi dakika 10?
Yeye yuko ndani ya professionalism.
Okay.
Haijalishi professionalism, haijalishi hapa ni kwenu au sio kwenu.
Au sio kwenu.
Kwa sababu watu wote waliotengeneza majina makubwa kwenye mipira wamekwenda kufanya hata balaa majumbani mwao.
Ndio.
Yeye hapa yuko kwenye taaluma.
Kwenye taaluma.
Huyu ni mtaaluma. Na atakapochukua kombe la shirikisho la bara la Afrika, South Africa vile vile itapata credit yake kwamba South Africa ameiwezesha klabu ya Simba ya Tanzania kuchukua ndoo ya Afrika.
Okay. Na ukimtazama Fadlu toka ambavyo amekuja Simba mpaka sasa hivi mwenendo wake ndani ya klabu, unamuona ni kocha wa aina gani na unamtabiria nini?
Mimi namtabiria makubwa. Nakupa mfano mmoja.
Ndio.
Mwaka 1993 Simba ilikuwa inafundishwa na raia wa Kenya.
Ndio. Okay. Ambaye ni
Aggrey Sianga.
Aggrey James Young, Aggrey Sianga.
James Aggrey Sianga.
Sianga, okay. Ndio.
Na ndio aliyokwenda kuivua ubingwa Zamalek ya Misri pale pale Cairo.
Pale pale Cairo.
Lakini yaliyotokea mengine si mazuri kuyasema.
ndio Okay.
Sianga alilazimishwa Simba ifungwe
na viongozi.
Tusiseme huko, tusiende huko.
Tusiende huko.
Tunawapa watu sasa.
Okay.
Hii mipira ilivyo. Alilazimishwa Simba ifungwe kwa manufaa ya watu wachache.
Okay.
Sianga alikataa kwa sababu gani?
Ana msimamo.
Nakupa mfano wa msimamo. Kwamba hii ni CV yangu.
Okay, sihitaji kuichafua.
Simba itakapochukua ubingwa, mimi kama coach
na taifa langu la Kenya, tunapata credit.
na taifa langu la Kenya itabaki daima milele kwamba Mkenya aliiwezesha Simba kuchukua ubingwa wa Afrika.
Okay. ndio Afrika.
Kwa hiyo Fadlu Davids anatengeneza hatima njema ya kwake.
ndio Okay.
Dunia na vizazi vitamkumbuka kwamba aliyeiwezesha Simba kuchukua ubingwa wa Afrika wa kombe la shirikisho ni South Africa.
ndio ndio Okay.
Fadlu Davids. Haitafutika.
Oh.
Na kwa kuwa umeshakutana na chuma, mimi nakunoa kwanza, ili kila mti usiozaa kwenu na ile miti inayozaa michongoma badala ya kuzaa zabibu, ulipandwa kuwa zabibu njema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
wewe ndio Kivipi?
Ile miti isiyo na matunda ambayo inazaa miiba na michongoma, lazima iende chini.
ndio yes, Lazima.